Katika bohari la kitaifa ambapo chanjo dhidi ya COVID-19 zimehifadhiwa, kamati ya afya katika bunge la Seneti ilifika hapa. Changamoto kadhaa zikafichuka hapa, ikiwemo kaunti kushindwa kuchukua chanjo za COVID-19 punde zinapofikishwa katika mabohari yaliyoko maeneo hayo, wasiwasi ukiwa muda ulioko kabla chanjo hizo kuharibika.
No, and they're not expired because we monitor, there are systems here to monitor the stocks that tell us when the expiry is. Secondly, people have been trained, including the county levels, on how you deal with commodities. You must have a system there that makes sure you are able to move things as necessary so that you do not end up with products that are on the shelf that are going to expire on you.
We want the ministry to be able to realign their existing resources during this time of this pandemic and assist county governments to be able to transport these vaccines all the way to the county governments.
And we'll also share with the counties if it is the money that is the problem. We'll need to sit down with the governors and to really tell them that how come some counties are at 40% vaccination and some are at 1% only.
Hata hivyo, serikali inapania kutoa chanjo kwa Wakenya milioni 5.8 kufikia tarehe 20 mwezi Oktoba. Kenya ikiwa imepokea chanjo milioni 6.5 kufikia sasa, huku zaidi ya Wakenya milioni 3.7 wakiwa wamepokea chanjo. Miongoni mwao Wakenya milioni 2.8 wamepokea dozi ya kwanza, huku 904,904 wakiwa wamepokea dozi ya pili. Lengo la serikali ni kufikia kuwachanja watu milioni 10 kufikia mwishoni mwa mwaka huu ili kuweza kuweka kinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19 nchini. Changamoto ni je, vipi wataweza kufikia usajili wa aina hii?
We're working on outreaches. Our outreaches have improved. That is why we're able to register 60,000 a day. You saw we went to prisons. We are going to many places where people can be found. And I think we are moving in that direction. I have no doubt that we should be able to attain the target of 100,000 a day in the next few days or so, provided we have vaccines.
Hata hivyo, chanjo aina ya Pfizer kutoka serikali ya Marekani inatarajiwa kuanza kusambazwa Jumatatu wiki ijayo.
The shelf life of Pfizer, it is called dynamic. It's from the day you open it. So more important, it will be the day the county opens it, then it has 30 days after which it expires. And that's why we've given guidance. And that's why we want pre-registration. We want to know how many people will be there, and we take that Pfizer there.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata kinga dhidi ya virusi vya korona. Kazogunga, Runinga ya Citizen.